Nashukuru sana ndugu zangu, na uangalia huu uwanja, kuna mtu aliniandikia jana CCM hamna watu. Nikamwambia yale alosema mwanangu Stella, hata wenye ulemavu wa macho basi wanaona kama CCM tuna watu. CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Asha Rose Migiro, Katibu Mkuu mstaafu na Mkuu wa Mkoa mstaafu kaka yetu Daniel Chongolo, Mwenyekiti wa Songwe kaka Mwampashi, viongozi mbalimbali wa CCM na jumuiya zake ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, wilaya, kata mpaka tulipo, wagombea wetu wa ubunge wa wilaya Momba ndugu David Silinde wa jimbo la Tunduma na ndugu Condester wa jimbo la Momba, wagombea wa CCM kwa nafasi za udiwani kata zote na Tunduma, viongozi wetu wastahiki wa dini, wazee wa Songwe, machifu wenzangu, makundi mbalimbali mliopo hapa nasi, pamoja wana CCM na wananchi kwa ujumla, kazi na utu. CCM oh! Hello, hello. Kina mama hello. Wakina baba hello. Na kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutulinda na kutuhifadhi tangu tulipoanza tarehe 28 mwezi uliopita, na leo kwa neema zake Mungu ametujalia kukutana hapa Tunduma ndani ya mkoa wa Songwe. Vijana oye! Hamasa, tutulie. Niwashukuru wananchi wa Tunduma. Nawashukuru sana wananchi wa Tunduma na Momba kwa kujitokeza kwa wingi hivi na kwa hamasa kubwa ambayo mnayo hapa uwanjani. Lakini pia nashukuru sana vikundi vya burudani, kwaya na vijana wa hamasa yenu hapa uwanjani. Ndugu wananchi, kuja hapa kueleza yale yaliyotekelezwa ndani ya kipindi cha mwaka 2021 na tuliojipanga kuyatekeleza kupitia ilani yetu. Lakini na waheshimiwa wabunge wanangu David Silinde na Condester Sichwale, yao ya mambo yaliyofanyika ndani ya wilaya hii yao wameeleza kwa upana sana na dhamira ya kuyarudia. Ni kutaka kuwathibitishia na kuahidi ya kufanya makubwa kwenye sekta za elimu, afya. Tunakwenda kuendelea kutoa huduma, tutaendelea kuongeza mashule msingi na sekondari, tutaendelea kutoa elimu bila ada, tutaendelea kuongeza mikoa, lakini hata wale wa VETA, na tutaendelea kujenga shule au vyuo vya VETA ili vijana wetu waendelee kupata ujuzi na waweze kujiajiri na kuajiriwa. Vile vile tutaendelea kujenga mahospitali na vituo vya afya na zahanati mpaka kila eneo huduma za afya karibu na maeneo walipo. Lakini pia tunakwenda kumaliza miradi. Lengo ni kuhakikisha Kila Mtanzania anapata maji safi na salama. Ilani imetutuma inapofika mwaka huu vijijini asilimia 85 vijijini, 95 mijini. Baadhi ya maeneo tumeshapita asilimia hizo, baadhi ya maeneo miradi inaendelea. Lengo letu ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata maji safi na salama. Lakini tumemaliza vijiji vyote Tanzania, tuko nusu ya vitongoji vya Tanzania, kazi inaendelea, tunakwenda kuunga umeme, kila mwananchi wa Tanzania afaidike na umeme. Tunakwenda kumaliza. Wakati nikizindua kampeni nilitoa ahadi ya bima ya afya kwa jaribio, lakini pia nilisema kuna magonjwa beba mzigo. Hii nilisema kwa wale ambao hawatakuwa na uwezo. Sasa maeneo kila mtu hapana, ni kwa wale ambao hawatakuwa na uwezo. Tukithibitisha serikali inabeba mzigo wa matibabu. Lengo ni kupata ustawi wa watu wetu, afya zimarike, wananchi wazalishe, makusanyo yapatikane, nchi iendelee. Tunduma na Momba, natambua kwamba maboresho makubwa tuliyoyafanya katika bandari ya Dar es Salaam sana mzigo unaopita nchini kuelekea jirani zetu. Nataka niwape takwimu kidogo. Kabla maboresho makubwa ya bandari ya Dar es Salaam, tulikuwa tunapata tani za mizigo milioni 15 karibu 16, 15.8. Lakini baada ya maboresho sasa bandari ya Dar es Salaam inapokea tani milioni 28, na hizi kupita kwenye maeneo yetu kwenda kwenye nchi jirani. Vile vile mzigo unaovuka mpaka huu wa Tunduma umepanda kutoka tani milioni 3.7 karibu tani milioni 9 umepanda, Tunduma inapokea mzigo huo. Na hii wa malori ya mizigo yanayoelekea kuvuka mpaka Tunduma kwenda Nakonde. Kwa maana hiyo tunapanga kufanya mambo yafuatayo. Tunapanga kuanza kukarabati na kupanua barabara kuu ya Tanzam. Nadhani mmeanza kuona shughuli zimeanza. Barabara inayounganisha Zambia na Tanzania. Mstaafu Chongolo amesema vizuri sana. Hiyo kazi inaendelea, tunaendelea nayo na tutaendelea nayo kipindi kijacho mpaka hiyo kazi itimie. Ukarabati wa barabara.